Beaucoup pour la question. On vient de perdre un match.
Tunatoka kupoteza mechi
Un match à un niveau très élevé.
ambayo sehemu ilikuwa vizuri,
Ce qui nous a manqué, c'est la déconcentration. Donc, on n'était pas concentré.
tumekosa concentration
Un match ne se gagne jamais à l'avance.
na mechi hawezi kufaulu bado haujacheza.
En face, il y avait une très bonne équipe, là, il faut reconnaître.
Mbele yetu kulikuwa timu nzuri
Une équipe très rapide en contre-attaque,
ambao walikuwa wanacheza haraka zaidi,
avec des excentrés qui vont très vite.
walikuwa na wachezaji wa pembeni ambao walikuwa wanaenda haraka zaidi,
Ce qui nous a manqué, c'est l'efficacité.
na hatukuwa na bahati mbele ya nyavu.
20 minutes, 20 minutes en première période,
Dakika 20 ya mwanzo wa mechi tulianza vizuri,
on a bien commencé. On a marqué un but.
tuliyaza goli,
Après avoir marqué un but, et on a baissé le rythme.
kisha kuyaza goli, na hapo basi ndio tumepoteza kidogo,
Or, il fallait continuer avec le même rythme.
alafu ilibidi tuendelee na hiyo ritme moja moja.
Et après, le rythme a baissé directement.
Kwa bahati mbaya tumepoteza hiyo ritme
Pas seulement, on n'est pas bon physiquement,
na tulikuwa na mashaka kidogo kidogo
sauf qu'il y avait un petit relâchement.
na kuachiliwa kidogo kwa wachezaji.
Ce qui nous a manqué, c'est l'efficacité.
Tumekosewa lakini bahati mbele ya goli.
Donc, quand on joue des matchs pareils, c'est un match de très haut niveau.
Mechi kama hiyo ilibidi wakati mnakuwa na ma occasion ya magoli basi muyaze.
C'est un match de la Coupe d'Afrique.
Ni mechi ambayo tunaweza kuyafananisha na mechi ya Champions League,
Donc, ça va nous prendre et apprendre beaucoup de choses.
na tumesoma zaidi ya hayo mechi.
Il nous reste encore un match le dimanche contre Simba.
Tutacheza hivi na Simba Jumapili,
Un match aussi beaucoup, et un match difficile.
mechi ambayo haitakuwa facile, easy for us,
Donc, haitakuwa facile, itakuwa ni match moja ya nguvu sana.
mechi nguvu,
Donc, on nous reste un match, nous sommes obligés et condamnés de gagner pour rentrer chez nous avec 3 points.
na tutafanya chochote ili tufaulu na turudi nyumbani na mapointi.
On a perdu le match de cet après-midi.
Tumepoteza leo
Là, il faut le récupérer, les joueurs mentalement.
na tutafanya juu chini tuweze kurudisha wachezaji confiance,
Faire une bonne récupération. Faire une bonne récupération et après qu'on soit dimanche en forme pour gagner le match de ce dimanche.
na tunaamini kama Jumapili tutakuwa tayari kwa kuweza kufaulu mechi ya Simba.
Voilà en résumé ce que je voulais dire.
Kifupi, hiyo ndio tuliweza kuwazungumzia magharibi ya leo.
Maswali matatu kwa mwalimu.
C'est un match qui prépare la Coupe d'Afrique.
Ilikuwa ni mechi ambayo
Effectivement, comme vous venez de le dire, c'est une équipe qui se trouve dans notre poule.
jinsi unatoka kusema ni timu ambayo tutakutana nayo siku za mbele.
Nous, on est en train aussi de roder l'effectif parce que nous avons des nouveaux joueurs.
Tuna wachezaji wengi ni wa sasa, na hivi ilibidi kuwapatia wamoja na wengine wakati kidogo ya kucheza.
Même s'il y a 5 joueurs qui se trouvent dans l'équipe nationale,
Lakini tunajua kama pia kuna wachezaji watano ambao wanachezea timu ya taifa.
ça, c'est pas une excuse pour la défaite de cet après-midi.
Haiwezi kuwa kama reason ya kuto kufaulu kwetu leo.
On a perdu, il faut accepter.
Tumeshapoteza na tunakubali,
Parce que l'équipe en face,
sababu mbele yetu kulikuwa timu nzuri
c'est l'équipe de base de cette équipe.
na hiyo ndio timu yao ambayo watacheza nayo Champions League,
Tandis que nous, c'est pas l'équipe de base.
na kwetu haikuwa timu ya siku zote ya TP Mazembe.
On a bricolé aujourd'hui le classement.
Tulipima kutumia wachezaji wamoja wengine nafasi ambao hawazoei kucheza.
C'est lui qui devrait jouer comme latéral droit.
Ule alitayarishwa kucheza kama defender mstari wa kume.
Il est blessé.
Jana hivi kwa mazoezo alipata Shida na mguu,
On était obligé de faire sortir un défenseur central, celui qui joue dans l'axe,
na tulikuwa tunatosha mchezaji mmoja wa defender wa katikati na tukamtia huko pembeni.
pour le mettre sur le côté. C'était compliqué, mais on n'a pas caché les jeux. C'est un match, on a joué, même si on a perdu.
Kujificha, tulicheza kama tuliweza.
Donc, on va se retrouver encore dans la phase des poules. Je pense que eux aussi, ils ont une leçon, ils ont une idée sur nous et nous aussi, nous avons une idée sur cette équipe.
Tutakutana tena na hiyo timu kwenye Champions League, lakini tumefunda zaidi na tunadhani kama wao pia waliweza kufunda mchezo wetu.
Swali la pili kwa coach.
Jouer un match, comme on dit souvent, le match ne se suit, ne se ressemble pas.
Kwa kweli itakuwa mabadiliko sababu mechi inafatana lakini haifanani.
La façon laquelle on va préparer, on avait préparé le match de Al Hilal, ça ne sera pas aussi la même façon qu'on va préparer ça.
Namna ambayo tulijitayarisha kwa kucheza hiyo mechi haitakuwa namna moja moja na hivi tutatayarisha mechi ya Champions League.
Donc, mutaona image zingine tutaonyesha dimanche match ya Simba.
Mtaona kama kutakuwa tofauti na mechi ya Simba ambayo tutacheza Jumapili.
Thank you, coach.
Good evening. It's very good, very good game. My team tactically be perfect. We start not good because only danger to have the TP Mazembe having in the corner and the free kick. He's very strong. My team is not too much strong because we change many players, but we play tactically perfect. We wait. The post ball is always be of the TP Mazembe, and the percent is maybe be different. But when we catch the ball of the counter-attack and transmission offensive, we have many opportunity today. My central Ouattara have two opportunity to score the goal. And in many counter-attack, we have more and more opportunity to delight that result at 2-1. Okay, good result, good game. Some players who don't play too much in the champion of the Sudan and in the Champion League have opportunity. Somebody take, somebody no, but okay, one more game, and for us it's a finished tournament.
Okay, three questions to the coach. Yes, Charles.
Coach, congratulations for victory. If I'm not mistaken, it is not your first time you play against Mazembe. You play against Mazembe when you were in Angola, I think.
I play 4 times, 5 times. I never lose with TP Mazembe.
Yeah, four times. And you have a good record against Mazembe. Does it contribute something to the results?
Yes. I'm lucky with the game with TP Mazembe, but this victory I changed for the victory of the Champions League, sure. But yes, I put out 2018 TP Mazembe in the quarterfinal with I'm coaching the 1st August for Angola. We draw in Angola 1-1, 0-0, sorry. And in Congo we take 1-1 and we have 2 penalty. Also today, when I speak about referee, better I don't speak.
Second question.
So far, does the tournament have any contribution to your squad ahead of the Champions League matches?
No, it's good for the team preparation for the Champions League. I said in the first game we lose 4-1, but it's not apologize. But never any team in the Africa play one needle, the Champions League, come from one country 24 hours before the game. Not have time for the players' recuperation. It's not like Europe. You have 2-3 hours traveling. We're traveling 16 hours with the traveling, with the stay in the airport, with the come for the hotel, 60 hours, and only have 24, 25 to recover for the game. It's not so easy. Normally, you must put 3 times of the traveling. 60 hours, close 3 times, it's 42 days prep. We don't have. But congratulations for the Simba. Now have the good chance to win the tournament because it's necessary draw or maybe lose one goal difference and we take the tournament.